Kwa upendo wa Kristo tutumikie na kuwajibika. Karibu tena mtazamaji wa Jugo Media, bado tupo katika viwanja vya Benjamin William Mkapa jijini Dar es Salaam, ambapo yanafanyika maadhimisho ya kilele cha miaka 50 ya jubilei ya WAWATA nchini Tanzania. Na hapa niko na hawa dada tuliowaona kwa mbalimbali tu wakiwa wamevalia magauni yao meupe nadhifu kabisa. Hawa wanaitwa WAWATA Chipukizi. Dada, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Kwa upendo wa Kristo, hongereni sana kwa kupendeza.
Tumtumikie na kuwajibika.
Na hongereni sana kwa kutimiza miaka 50.
Asante. Asante sana.
Japokuwa bado nyinyi hamjafikia huko, lakini hongereni pia kwa siku ya leo.
Asante.
Kwa tumeona kuwa kuna utaratibu wa WAWATA Chipukizi. Huu umeanzishwa kwa muda gani? Kwa sababu bado baadhi ya watu ambao hatufahamu, tumeanza kuona siku za karibuni kuwa kuna WAWATA Chipukizi, WAWATA Chipukizi. WAWATA Chipukizi ni nini na imewekwa kwa lengo gani pia?
WAWATA Chipukizi kwanza imeanza muda sio mrefu, imewekwa kwa ajili ya kufanya
Yaani lengo kuu la kwa nini tumeamua sisi tuweke WAWATA Chipukizi. WAWATA wapo sawa kina mama, lakini tumeweka na WAWATA Chipukizi ambao ni vijana, mabinti ambao wanakuwa wanachipukia katika WAWATA.
ili tuwe viongozi wa baadaye.
Na wewe kama kwa sababu wewe bado una play party zote mbili kama WAWATA Chipukizi, lakini pia ni Kiwawa. Na ni Kiwawa parokia gani?
Familia Takatifu Mburahati.
Mburahati. Na unaona kwenye baada ya kuingia pia katika utume huu wa WAWATA Chipukizi, kuna faida zipi labda ulizozipata wewe kama binti wa Kikatoliki?
Faida zipo nyingi, ila yani naona kama hivi tunakutana kwanza watu tofauti tofauti kwenye hii, alafu inafundisha mambo mengi sana.
Kwa hiyo tutarajie baada ya miaka kadhaa ijayo tutakuta mwenyekiti pale wa WAWATA sasa mwenyewe halisi ni dada hapa.
Ni kweli.
Hongera sana. Lakini pia tumeona WAWATA Chipukizi wapo wengi kweli kweli, idadi ni kubwa. Ni wote wanatoka jimbo la Dar es Salaam au wapo ambao mmeungana nao kutoka majimbo mengine?
Hawapo wengine wanatoka kwenye jimbo tofauti tofauti, sio Dar es Salaam tu.
Na wao huwa mnawasiliana nao ama namna yenu ya kukutana huwa ni kwa namna gani? Au ndio leo mmekutana mara ya kwanza hapa?
Tunakutana mara nyingi.
Huwa mna utaratibu wa kutembeleana?
Kutembeleana, tuna nani kwenye magrupu.
Basi nikushukuru sana kwa muda wako. Niendelee bado kutembelea watu wengine na nikusihi uendelee kufuatilia Jugo Media mtazamaji. Bado tunaendelea, matukio ni mengi na muda bado ni mwingi sana. Endelea kuwa nasi.